Tunatakiwa maofisa tukague. Sheria zetu zinaruhusu kukagua hizi scrap metals. Kwa hiyo ni lazima tufanye operation nzima DCI. Sasa ni operation nzima nchi zote, nchi mikoa yote, tufanye operation kutafuta hizi mali ambazo ni SGR na mali za reli. Nitoe wito kwa Watanzania, especially wanaodeal na hizi scrap metals, usijiingize kwenye swala kama hili, ni uhujumu uchumi. Utaiacha familia yako kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Madhara yake inaonekana ni vitu vidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Watu wakifa watu 200, 300, utaeleza nini? Kuna mambo mengine tunachukua kirahisi, lakini mwisho wa siku effect yake ni kubwa sana. Lakini niwashukuru sana na nipongeza askari ambao kidogo walikuwa inquisitive. Na bahati mbaya sasa muone namna gani wakati mwingine mnawapa vijana wetu elimu ya kuweza kusoma hizo documentation.
Mwa kimoja hiki kinaweza kikaangusha treni. Na hizi treni hata hii mpya itakayoanza tunakadiria itakuwa inachukua zaidi ya watu 1000, 1500. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba how dangerous it is. Yaani hata zingekuwa, maana yake magnitude yake, umuhimu wake, hata ingekuwa moja au ziko milioni 1.